Kylian Mbappe, the best player in the world right now. Kylian Mbappe ndo mchezaji bora wa dunia sasa hivi tunavyoongea, ndio mchezaji bora wa dunia. Kama una mchezaji wako mlete, muda tunao wa kudiscuss, tuambie ni mchezaji gani bora kumzidi Kylian Mbappe kwa sasa hivi. Kylian Mbappe leo amefunga goli katika ushindi wa 2-1 katika El Clasico Real Madrid dhidi ya Barcelona na kufanya kuwa goli lake la 12 dhidi ya Barcelona katika mechi 9 alizocheza dhidi ya Barcelona, na pia ni goli lake la 6 katika El Clasico, na bila kusahau kwamba hii ni El Clasico yake ya 4 mfululizo anatia kamba Kylian Mbappe. Achana na yale magoli yanayokataliwa ya offside. Leo amefunga goli moja, goli lingine limefungwa na Jude Bellingham, na Real Madrid wameondoka na ushindi wa goli 2-1 baada ya msimu uliopita Barcelona kudominate katika El Clasico zote akishinda El Clasico 4 mfululizo. Leo Real Madrid wametuliza boli na kuondoka na ushindi na pointi 3 ambao unawafanya kuwa pointi 5 top of the table. Barcelona na pointi 22, Real Madrid ya pointi 27 akiwa wameshacheza mechi 10. Kylian Mbappe amekuwa na msimu mzuri tangia msimu uliopita, tangia amefika Real Madrid, na msimu huu ameendelea pale alipoishia. Msimu uliopita aliwafunga goli 5 katika zile El Clasico 4 ambazo alicheza, ingawa alipoteza zote, lakini alikuwa anafunga. Kwa hiyo ni mwendelezo mzuri wa Kylian Mbappe ambapo leo alifunga goli la kwanza na goli la pili likafungwa na Jude Bellingham. Na Kylian Mbappe pia alikuwa na nafasi ya kumaliza hii game dakika ya 52 ambapo walipata penalty, lakini Szczesny akaokoa ile penalty, kwa hiyo game ikaendelea kuwa 2-1 na ikaisha hivyo 2-1. Real Madrid top of the table point 27, Barcelona akiwa nafasi ya pili point 22. Lamine Yamal bwana mdogo inabidi aache kuongeaongea kabla ya mechi kubwa, maana mara nyingi kila akiongea kabla ya mechi kubwa huwa zinampalia, na game ya leo pia imempalia baada ya ile interview yake katikati ya wiki akisema kwamba Real Madrid they steal and they complain, akimaanisha kwamba ni timu ambayo inaiba na pia inalalamika sana, kitu ambacho kimewakera watu wa Real Madrid. Na katika game ya leo kila akikamata mpira washabiki wa Real Madrid wakawa wanamsomea, game imempalia. Kwa hiyo aache mambo yake ya kuongea ongea, maana watu wanamsikiliza na wanampania. Achana na mambo kijana.